Hey mtu wa Mungu, so jana tulipata kibali cha kusherehekea miaka 60 ya mamake Irene Uwoya pamoja na siku yake ya kustaafu, na mambo yalikuwa ni mazuri kweli, na tunamshukuru Mungu kwa siku ya jana. Lakini kaka yenu kama siku zote siwezi kukiacha kioni kiingia chooni. I'm not a photogenic, lakini ukiingia chooni bwana, lazima kidogo ujishaue shaue kabla ya mambo mengine kuendelea. Namshukuru Mungu kwa hilo, naonekana. Na hapa ndo tulikuwa tunaingia mimi na ndugu zangu wengine ambao tuliongozana. Ndugu yetu bwana ikabidi awasalimie ndugu zake na marafiki ambao wameungana na mama yake. Finally akakutana na mama yake, hawajaonana siku nzima. Ikabidi hapo wapongezane kidogo, alimletea zawadi ya bouquet. Everything went well actually, na walipendeza kweli kweli. Irene na mama yake walipendeza sana kama Aristotle anavyosema, ukiwa na uteute lazima ung'ae. Look how beautiful she is, ana glow, anapendeza. Lakini pia bado lazima tuuze nyago. Ndugu zangu, kuuza nyago ni muhimu. Ni muhimu na ni sheria. Kama mambo yanavyoendelea hapa na pale bwana, na event ilikuwa inaendelea kwenye mambo mawili matatu. Take two, take one. Kaka inabidi niwakonyeze kidogo, mambo mengine yaendelee kama mnavyoendelea kuona, na tuli have fun kweli kweli na tuli enjoy sana sana birthday party ya mamake Irene Uwoya. Na hapa nikakutana naye kabinti bwana, kabinti kalipendeza, na all the way tumshukuru kaka Chris outfit kwa video vingine, you know that it was so busy. Kwa hiyo Chris alisaidia video nyingine. Hapa ni baba na mama wana have fun, enjoy.
Na wala kamwe hatufanyi vishindo, oh mama, lakini tayari watu wameanza maneno yao. Ndiyo maana mwanzo nilisema ulisikia, kwa kuwa tunapendana, mengi utasikia, lakini usijalie.
Basi bwana, hao ndo Mr. and Mrs. Pancras Uwoya, na hawa, huyu hapa ni bibi yetu, ni mama yake, mama Irene alikuwa anakula keki, na hawa ni Irene na kaka yake. As you see, ilikuwa ni moment ya kula keki. Bwana, bibi Irene ni mrefu inabidi bend kidogo. Na hapa ni Kiziwanda Babto. Albab mwenyewe naye alikuwa anakula keki tolo, unajua lazima ubendi kidogo kwa mama onyeshe respect. Hii okay, that was the moment. Lakini njaa, unajua zao njaa zilikuwa zinauma. Huu ni muda wa chakula, you guys, you have to be here. I mean, you had to be here. You had to really to be here. The food was delicious. Tunamshukuru Mungu kwa karama, ni karama, eh? Kwa karama aliyotujalia. As you see the buffet, so fine fish, some shit. Everything went well. Chakula, kila kitu, vinywaji. Tunamshukuru Mungu kwa baraka alizotupatia. Na huyu hapa ni birthday girl. This was the live kitchen. Hapo unapata kitu cha moto kabisa kutoka kwa chef. Unapikiwa papo bwana unachokitaka, alafu unapewa vitu kama hivi.
Pembeni kwenye chapati.
Mambo ya kizungu haya. This was the best moment. Have fun. Tazama hii kiumbe ya Masaki sasa inavyocheza kama robot. Ona, anaruka judo. We.
Chris, miguu hivi hivi hivi, aishusha chini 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 chini. Twist hivi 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 hivi, ashuka chini chini hivi hivi, ashuka chini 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 chini.
Actually was the best moment ever. Dogo kujifunza kucheza twist. Mwanake kashazoea mambo ya kizungu. Kama mama yake amechoka tu mwenyewe. Basi hapa ni kama kawaida mimi na ndugu yangu tukikutana. Haya, we geuka. Niangalie, tembua, nikonyeze. Haya, twende. Kama kawaida kijeshi jeshi, tukakutana tena tukasalimiana, say hi, angalia kamera, fanya kama hutaki, onyesha mshono. Akaanza kulingalinga hapo kuonyesha mshono. Haya, geuka, mshono naomba fanya kama unatembea kama hutaki, twende. Ndugu yangu sasa kutembea sister du waga hawezi, anatembea kama roboti, ngeng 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 ngeng. Yaani anapiga hatua kama anatafutana na ugomvi na ardhi. Ukisikia ardhi ni kishindo, ngi ngi ngi, tajiri, tembea taratibu. Akajipiga jicho ngi. Fungua gari yake.
Zingatia jicho ni talk to my eyes, lenses zipo dukani jamani. Hapa akakutana na bibi yake, ikabidi wakasalimiana.
Bimrisho.
As you know, was a moment we had fun, we enjoyed.
Bibi kama
Umsikize dharau zake udada.
Ni nini hiyo napiga kelele hivyo Mungu wangu? Nyie? Nini hiyo? Ni gari?
Ni usafiri. Kwamba ni usafiri. Mshenzi wewe. Kwa sisi
Gari haiwezi lia hivi.
tunaondoka.
Naendelea nazo basi, na hapa ilikuwa ni muda wa na vitu vilikuwa vinabidi vimalizie maliziwe. That to clear it out. Na vyumba vinabidi clear it out. Tukimaliza, tumshukuru Mungu kwa neema na baraka. So we had fun, na baada ya stress inabidi mtu ujisnap kidogo, ikabidi nirudi kwenye kale ka ukumbi ketu ka watu wachache tulikaa pale. Yeah, we had fun kweli, tukaenjoy. Na hapa nikarudi tena chooni, as you know, lazima ucheze na kioo. Ukikiona you have to have fun, get some moments na maisha yazidi kuendelea. Guys, nawashukuru kwa kuendelea kuwa na mimi, kwa kuendelea kunisupport kwenye page zangu zote za Instagram, Facebook, YouTube na kuwa best subscribers. Don't forget to kuweka notification link ili kuweza kupata kila update tunayopost kuanzia sasa na siku nyingine, the reality, the hustle, the vlogs. Bwana, kaendelea kukaa na sisi. We are the best, best partners that we are having fun with. Enjoy.